Nipenda nikukumbusheni umuhimu wa kushiriki kwenye masuala ya maendeleo ya nchi. Tunaelewana? Ukiangalia kwenye ripoti zetu hapa hazionyeshi kama tunashiriki kwenye mambo yanayohusu nchi. Yaani wanawake Waislamu hawaonekani. Hatushiriki. Sio makosa kushiriki mambo ya nchi. Na mtu yeyote yule anayepuuza masuala ya nchi hawezi kufanya jambo. Kwa sababu yale masuala ya nchi yanagusa kila unachotaka kufanya wewe, aidha kwa kukuathiri kwa namna nzuri au kwa namna mbaya. Tunaelewana? Kwa hivyo usiposhiriki, maana yake unatoa nafasi watu washiriki kwa niaba yako ambao huwajui kwa kiwango gani watashiriki wale watu. Juzi jana hapa alikuja ofisini kwangu mmoja katika watu wanaoishi maeneo haya, alikuja kueleza jinsi ambavyo pale eneo lao imefunguliwa busha ya nguruwe, ambalo ni eneo la Waislamu watupu, lakini imefunguliwa bucha ya nguruwe kwa kiwango ambacho wanaokuja kununua nguruwe pale wanatoka maeneo mengine, wanakuja na paki na magari pale, wanakuja kununua nyama nguruwe wanaoka. Jambo ambalo linaashiria kwamba ile bucha imewekwa kwa lengo maalum, sababu pale hakuna watumiaji wa ile bucha nguruwe. Sasa baadhi yao walikwenda kulalamika. Katika yale malalamiko, walipokwenda kwa afisa biashara yule akawaeleza kwamba hii bucha iko hapa, lakini mmiliki wa bucha ana license, kwa hivyo anafanya biashara kihalali. Kwa hivyo wale mabwana ikawa wamepata majibu ambayo yanaonekana ni majibu ya kisheria. Lakini baada ya hapo katika mazungumzo nikamuuliza, unajua utaratibu unaotumika mpaka mtu akapata license? Akasema hapana. Nikamwambia utaratibu uko hivi kwamba unapotaka kufungua biashara basi unajaza form maalum. Halafu zile form kuna kikao kinachokaa cha madiwani au cha maafisa biashara, wanakaa kujadili ile form. Jamani, kuna mtu hapa anaitwa Robert anataka kufungua bucha ya nguruwe katika mtaa huu, nyumba namba fulani. Wajumbe mnasemaje? Wajumbe wanatoa mawazo yao mpaka anafika mahali wanasema apewe. Wakisema apewe, anaandikiwa, inajazwa ile, alafu anapewa form, anapewa license, anaenda kufungua bucha ya nguruwe. Yaani utaratibu ni kwamba kunakuwa kuna kikao kinapitisha ile form, alafu anapewa license. Ndio utaratibu. Sasa nikamuuliza, jalia kwa mfano kile kikao labda cha madiwani, ingekuwa wale madiwani waliopo pale ndio sisi sasa, wajumbe wa kile kikao ni mimi na wewe. Nikamuuliza, ile fomu ya maombi ya bucha nguruwe tungepitisha? Hebu tujiulize sisi wote swali. Kwa mfano nyinyi hapa ndio baadhi yenu ni wajumbe wa kikao cha madiwani, imekuja fomu inaomba kufungua bucha nguruwe hapa mbele ya msikiti. Hiyo fomu nyinyi kama wajumbe mngepitisha? Kwa namna hiyo mngekuwa mmeusaidia Uislamu, hamkusaidia? Yaani nataka kuonyesha kwamba unapopuuza masuala yanayohusu nchi, yani wewe unakuwa ni sehemu kwamba unajishambulia mwenyewe, kwa sababu unamwacha adui yako akae kwenye nafasi ile ambayo wewe ungeweza kuzuia lile tatizo. Kuna vikao vingi vinavyoendelea. Mimi juzi nimehudhuria mikutano kama mikubwa kama mitatu minne hivi, baraza la vyama vya siasa, na jana tulikuwa mkutano mmoja uliandaliwa na watu wa Legal Human Rights Center. Ukiangalia mle katika ule ushiriki, huwaoni Waislamu, huwaoni kina mama Kiislamu, lakini wanawake wengi wamejazana mle ndani, wamevaa vibaya na hivi na nini na nini na nini, wako mle ndani wanashiriki, sio makosa, sawa sawa, wanatoa michango yao, wana fikra zao, wanachangia katika mwelekeo wao, wanashiriki katika harakati za nchi, ni sawa sawa na wala haikatazwi. Na sisi kama Waislamu tuna nafasi kubwa sana kushiriki. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuwashauri katika harakati zenu, hakikisheni kwamba yale masuala yanayohusu mambo ya nchi pia mnashiriki.